Alright, ladies and gentlemen, nimewaletea scandal moja kubwa kuhusu huyu YouTuber kwa jina Muna Njomo. Guys, Muna Njomo amekuwa akitekia maskini advantage, anachangiwa pesa na watu, anajifanya anawasaidia kisha anadisappear na zile pesa amechangiwa. Unaona, wengi najua mmekuwa mkiona huyu mtu akitrend huko TikTok, huko Facebook, hadi kwa YouTube, na huyu madam kwa jina Rahab. Rahab, she's a 45 year old virgin, a dwarf, na pia vile vile huyu mwanamke guys, akiongea anaongea funny. Wengi wamemtambua huyu Muna Njomo. Kuna jamaa pia nimeweza kuona YouTuber kwa jina Eve Media Kenya. Eve Media Kenya pia vile vile nimeona akimwanika akisema vile ambavyo anapopeleka watu Mombasa, hao watu nyota zao zinaenda. Unaona?
Kuna huyu radio presenter anaitwa Muna Njomo. Alichukua haka kadem kanaitwa Rahab akakapeleka katikati ya Indian Ocean. Sio kao, sio familia yao. Na niliwaambia Mombasa is the gateway ya Illuminati.
Lakini sijakuja hapa kwa sababu ya hiyo guys. Nimekuja hapa kwa sababu ya kesi fulani yenye inahusu madam fulani na watoto wake. Huyo madam anaitwa Dr. Wanjiku. Dr. Wanjiku, ladies and gentlemen, ni mama wa umri wa miaka 66. Unaona, huyu mama ako na shida mingi sana, ako na watoto ambao ni special, unaona, na huyu mama hana bwana, unaona, aliwachwangwa na bwana na anaishi peke yake na mashida, unaona. Sasa huyu mama, imagine nyumba yenye alikuanga nayo, huyu YouTuber alienda huko akarekodi hiyo video, akafanyisha huyo mama interview, akaweka kwa mtandao ili Wakenya wamsaidie. Na ni kweli Wakenya walijitokeza kwa wingi kusaidia huyu Dr. Wanjiku. Lakini ile kazi yenye huyu Muna Njomo alifanya kwa hiyo boma, wacha nikuambie, ni kazi mbaya sana. Yaani kitu chenye alifanya kwa Mwenyezi Mungu, huyu mwanaume alikosea Mungu kabisa, unaona.
Twakinya gwĩ teacher Wanjiku, tumefika kwa Dr. Wanjiku. You remember nimefanya video nikikuja nikiwaambia Dr. Wanjiku alinipigia. Let's go to Dr. Wanjiku's. Hii inaitwa aje? Hii shule inaitwa, acha tuiangalie. Karuku Primary. Karuku Primary School. So, mbona tunaenda kwa Dr. Wanjiku, a doctor who never became. Story done by Muna Njomo official. So Dr. Wanjiku amenipigia. Today is on, I'm sorry, sijawaambia tarehe ya leo. Today is on 20th April. 20th April leo. So wacha tufike huko kwa Dr. Wanjiku tusikie what has been happening. Guys, tumefika Tokinya, tumefika kwa Dr. Wanjiku. Huku ndiko anaishi. So wacha niingie kwake tuone what has been happening. A doctor who never became. This is Dr. Wanjiku. Ndũkangoithie.
Yeah.
Ndũkangoithie.
Yes.
Ũndakũngũithia Judy.
Acha tige kuthithia.
Hi?
Nakuja na nini?
Taguĩre ici nĩguo ndĩ mũnogu ma. Hi?
Etarĩta.
Hi, nimechoka.
Nakuja na tamu.
Salimia watu waambie we ni Judith.
Mimi Judy. Judy Wagwan. Mimi nimetoa kitu ya kukula. Kukula tushibe. Na stomach.
Huh?
Eh.
Stomach.
Eh.
You need food.
Eh, your baby here, you are crying.
The baby is crying.
Yeah.
Why is the baby crying?
Yeah.
Hi, yeah.
Eh.
Why is she crying? So finally, talking kwa Dr. Wanjiku, a doctor who never became. Yes. Judy, ke mwana.
Hujampea maziwa? Yes, hii ndio nyumba yenye Muna Njomo alipost amejenga, but I think this is alifanya renovation tu, si ati amejenga nyumba, so I don't know. Wacha tugoje Dr. Wanjiku hapa. Uko aje?
Poa poa ma'am. Poa poa kabisa. Poa poa.
Dr. Wanjiku, how are you doing?
Hello. Very, very, very fine, Pere.
Uko mzuri?
Yeah, I'm okay and right.
Okay, and light.
Yes. Yes.
Okay, so mimi ulinipigia simu jana ukaniambia that nikuje tuongee, kuna vitu zenye hujafurahishwa na Muna Njomo.
Yes.
So that's why I'm here today.
Yes.
Tumeingia ndani ya nyumba. Hii mabati ni yeye alinunua ama?
Ni ile ilikuwa ya nyumba ya wageni kila tulibomoa nyumba pale. Ni mabati tatu na ni mzee.
Oh.
Angalia hii. Ni mzee.
So guys, okay, so Teacher Wanjiku, hii ndio renovation ya nyumba ndani.
Yes. Si nini mchanga hii? Hii mchanga, mchanga. Ni mchanga kabisa.
Guy, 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 guy.
Hii mchanga hii, si ni mchanga?
Ooh. Sasa huku chini
Tumefika hapo. Angalia. Hakuna, there is no kneeling, inaitwa nilo ama ni nini? It is not cemented. Yes. Ati sasa ni finished project.
So mabati amepaka rangi nje na huku ndani hakuna kitu amefanya hata moja.
Nje. Hakuna mashimo.
Guys, mnaweza angalia nyumba ati hapa ndio sitting room ya Teacher Wanjiku, Dr. Wanjiku, a whole doctor mwenye mlichangia pesa.
Pesa.
Ehe.
This is still the cutting. Ile ile ile.
It's very sad.
Yes.
It's very sad. Muna Njomo, tafadhali ungemsaidia hata huku ndani kuliko kupaka rangi nje, alafu huku ndani angalia venye kuko. Can you see the spaces? I hope mnaziona vizuri spaces za nyumba venye kunakaa. Na nyumba ikiwa nje, mtu hawezi sema kuna shida. Dr. Wanjiku, you can go on.
Yes.
Ehe.
Let us enter. If you look at this room, madam, see iron sheet. I'm working polythene bags. Polythene bags juu ya rain. See. Naweka hii miti. Hii ni kitanda niliweka jana, isiibiwe hapo nje wakati niliona hakuna nini na hakuna nini, nambugia sasa timpati. Yes.
Ulikuwa umetoa vitu zote ndio watengeneze.
Watengeneze zote. Hata cupboard imeharibika hapo.
Cupboard.
Cupboard hiyo hapo hapo iliharibika.
So that means hii kitanda imekuwa nje. Mlikuwa mnalala wapi?
Ilikuwa nje. Tulikuwa tunalala zote, tunalala tuna accumulate huko zote. Juu when coming to fanya the finishing, tusiwe tunasumbuana tena kutoa vitu tena. So mimi na Junde na watoto na grandchildren tunalala huko. Sisi sote tunalala huko. Angalia.
Haya, tuangalie hii room ingine.
This is amazing.
Hii ni ati ni bedroom.
Hii ni bedroom hii sasa.
Jesus Christ. Na ile kitanda alisema amenunua kwa video, kitanda yenyewe iko wapi?
Hii ni kitanda ile ya Marion.
Marion.
Hii ya Marion.
Okay.
Hii ni ya Marion. Na nilirudika juu hiyo madam alisaidia. Mattress ndio kidogo kidogo somehow. So ninaweka hizi mavitu hapa juu tuone pa kulala hiyo na precious. Sasa ona.
Ati mtu amemaliza phase 2. Phase 2 ya kujenga nyumba.
Hii mabati ama unaona huko.
Hii ndio phase 2 ya kujenga nyumba.
Tumeweka juu ya mvua.
This is how it looks. Mnaona mashimo.
Hii nimeweka hii miti huku juu ya mvua huku. Tusinyeshewe.
Umeweka miti juu ya mvua.
Yes.
Okay. So this is phase 2, ashamaliza yeye.
Ati ameshamaliza.
Ashamaliza kujenga.
Hakuna milango ya aina. Hakuna.
Milango haina.
Hakuna.
So kwake ashamaliza kujenga. Guys, can you see this?
Hata mbao ni zile zile zile.
Mbao ni zile zile.
Zile zile zile. Unaona tiko na hata nini smoke ya hii tandika hii ya hii taa. Taa ndio hii steel.
Taa gani hiyo?
Tandika hii.
Hii ndio taa unatumia.
Inaitwa ngwatila hii. Hii. Tunatoa hivyo tunaweka nini mafuta. Hii ndio.
A whole doctor.
Yes. Hiyo ndio tandika ile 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 ya mwanzo.
Has Muna entered? Muna ashaingia kwa hii nyumba?
Yes.
Amewahi ingia?
Amewahi ingia.
Yeye mwenyewe alisema nini?
Akaona vile tunalala. Na akasoma this is sad.
This is sad.
This is very sad. Hata wewe sijui ni Mario ama ni wewe uliulizwa hii tandika ni ya kitambo sana. Na akasema atanunua sola.
So guys, can you see Dr. Wanjiku? Hii ni taa anatumia, and mtu ameshasema ameshamaliza phase 2 ya renovation. Haya, ni sawa, haina shida. So guys, can you see? Nyumba outside iko sawa, huku ndani. So we want to see Muna renovation, si hata ungefanya huku ndani.
Hata huko ndani timba ziko huko tu.
Oh, so hizi ni zile vitu zenye from the first visit.
Alinunua hii Ati shopping iraretire ya basic needs.
Shopping ya?
Ciĩtagwo shop cia
But guys, tunataka ndio mu confirm kama hii ni namba ya Muna Njomo hii. Sini yake 07 07 eh? So I hope mmejua ni Muna mgani tunaongelelea hapa. Ako na audacity mpaka ya kuweka Teacher Wanjiku. Haya, Teacher Wanjiku, so hii kitabu umenionyesha hapa ni ya nini?
Hii nilikuwa naandika vile anakuja, alikuwa anaona kuna kitu ninajua. So akikuja kuna kitu tunaandika previous report. Tunaandika na past tense. Yes. Sasa ndio hii. Hii ni ile vitu alikuja hata date. Ukiangalia hapa ina first visit.
Okay, so Muna first visit at home, send visit basic needs, 10 kg, nice, 2 bar soap, Fahari tea, salt, 2 loaves of bread, 5 liter, 1 packet of matchbox, 6 cakes, 2 kg sugar, 2 kg packet unga, 2 pack unga, Toto Afya.
Small.
So hii ndio shopping yenye alikuletea ile siku alikuja kusema amekuletea shopping.
Na ukiaba some were empty baskets.
Okay, umeandika hapa some were empty basket na hata uliandika on 8th.
Angalia hapo tutakundeleta.
Date 8 3, ilikuwa jana March.
Yes, March.
2026.
Yes.
This is when uliandika hizi vitu.
Yeah.
Haina shida, Dr. Wanjiku. You know, you are still a smart lady. Unaona kama umeandika everything from the first visit until now.
We are learned.
Yeah.
Yes.
You know you are learned.
Shida ndio mingi.
Shida ndio mingi.
That is why ninachezewa. Hapa ndio I've been waiting for Muna to come and complete.
Gani Gani hizo?
Zimelala hapa.
Hebu tuonyeshe, madam.
Hizi mbao zimelala hapa. I've been waiting for Muna to come and complete and finish the project. Hizi.
So he has not completed.
Hapana, no. So because there is no approval.
Okay.
There is no approval.
Okay.
So if kama amecomplete kaka, kama amecomplete kazi, approval ingekuwa ceremoniously, tuite watu, tukuje tukule pamoja and then fanya launching. Launching.
Very true.
Yes. Tunafanya launching. Yes. Tunakula ceremoniously. Tuita na neighbor, even mapasta wakuja waone. Ile maombi alikuwa anaomba.
So yeye venye alikuja akafanya video ya nyumba, did he say that ashamaliza kila kitu? Huu ni Judith. Salimia watu, Jude.
Bila habari zenu?
Habari zenu?
Huyu ndio Judy mtoto wa Dr. Wanjiku. Hope mnamjua.
Yes.
Okay. Dr. Wanjiku, kuna vitu unanionyesha huku nyuma?
Tunaweza muonyesha tuende tuone vile tuna vile tuone asiseme tunamwekelea.
Okay.
Yes.
Okay, haina shida. Najua kujiongea na kuonyesha watu vitu hiyo ndio mzuri kuliko watu wanasema ushamaliziwa kazi.
Hata hizi blocks hizi ambazo tulitoa kwa hii kanyumba zilikuwa zinasaidia huko ndani.
Aha. Aha.
Tunaweka hii block ndani zinawekwa simiti.
Okay.
Hizi blocks, angalia hizo. Piga picha hizo.
Hizi
Hizo.
Hizi blocks hizi.
Inaitwa blocks, mud blocks. Maturubali.
Maturufari. Okay.
Mhm.
So
Na akafanya tufanye decoration ili watu wavutiwe.
Oh, watu wavutiwe na so actually kwa hiyo video yake nimeona nyumba inakaa vizuri sana.
Eh, Unaona hakuna hata nini varanda.
Hakuna.
Hakuna. Hakuna varanda.
Phase 2 ishamalizika, guys.
Yes.
Okay, Dr. Wanjiku, na shida kuna kitu nataka kutuonyesha huko nyuma.
Nataka kupeleka huko nyuma uone. Ugali, tunasema ugali kwa meza.
Ni sawa.
Hata ukiwa tumeokoka tunaenda mbinguni, tunaongea.
Okay.
Yes. Hii pangekuwa hapa hii tunaita fisha mbundi, hakuna. Hii hakuna. Pande hiyo ingine hakuna. Angalia hii. Hii mvua, tunaita na mvua hii.
Jesus Christ.
Sasa hii sio ni maturubali tena hii. Angalia hapa ndio. Hiyo ni maturubali hiyo. Hiyo ni mawe ama ni maturubali?
Hii ni maturufari.
Yes.
Okay. Na mbona kuonyeshana huku nyuma pia?
Alisimama pale ni mwerevu sana, akaniambia nifunge mlango. Lakini sikuwa namuelewa ndio kila mtu kila field iko na kazi yake. Mimi nimesoma lakini mambo mengine sijui. Sio alinibeba ujinga.
Okay. Ayo ndio maana video mlifanya kama amefunga mlango.
Alikuwa amefunga mlango na juu mlango ni ya brown. Sasa inaonekana giza.
Okay.
Ukiangalia hata hii dirisha ni ile ile, imepakwa rangi. Lakini huku hakuna rangi.
Dirisha.
Yeah. Huku ilipangwa rangi huku nje. Huku ni nje. Lakini ndani
So hii ni dirisha ya nje.
Yes.
Ndani ya huku kwa ndani Hakuna dirisha amepaka rangi.
Hii yote vitu ni vyangu.
So
dirisha ni zangu na milango nilinunua ni community. Hii kazi nilifanya na community.
So hii ndo renovation.
Yes.
Okay. Dr. Wanjiku, tuko nyuma. Ndo nyuma ya nyumba.
Hakuna fisha board.
Kuna fisha board hata nyinyi mnajionea kuna.
Zimeharibiwa na mvua. Hizi. Hata ngeta zilitolewa, sasa naenda hata mvua ikiwa inanyesha ninaenda kutafuta maji kwa neighbor.
Nani alitoa getters?
Hiyo muna itolewe, ate juu itakuja kuweka ndio fisha board na atakuja kuweka hii inaitwa ni ngeta za maji ndio kutakuwa na 10,000 liter tank. Angalia. Nyanya, mashimo.
So guys, hata kama mnasema surely, surely, surely.
That is the fact of the matter.
Okay. I'm with Dr. Wanjiku, a doctor who never became.
Yes.
Yes.
But before we started before anything else, when he came here with that cameraman, we seated there, there is a tree. And I told him, remember, if you don't finish the project, there is no approval. Same time nilimwambia it will be open ceremoniously. So, nilimwambia juu ulisema 400,000 will complete a modern house, a stone building and kila kitu well equipped. So nikamwambia because sitakula nyumba, I do not consume the house or nikule mawe, so 30% of that ujue vile utafanya, utaniachia ama ujue vile utafanya. 30% ni 120,000 to 100
Hapo
ngiri igana 100,020.
Okay.
30%.
120,000. That is 120,000.
Out of 30% of those 400,000.
30%, Okay.
Mimi ni mtu wa hesabu.
Okay.
So chochote alinunua, tuseme hata hii tunaita basic needs, tuondoe ya nyumba na kila kingine. Nyumba ni kitu 65,000 hivi, nyumba yenyewe hiyo ni renovation. Ya chakula ni kitu 5,000 hivyo. So ukikombea ina 80,000. Estimate. Yes.
Na hizo chakula alikupatia mara ya kwanza venye alikuja. Hii nini? Hii ni kitchen.
Hii ni kitchen, alisema hii akuja kitchen atajenga. Kitchen ndio hii sasa.
Pia kitchen alisema atajenga.
Wakati alikuwa hapa, hata nyinyi mlikuwa, alisema Dr. Wanjiku hii nyumba wakati alikuwa anaangalia getheri. The first day.
Yeah, the first video.
Yes.
Ya githeri.
Ya githeri. Ile nilitoa kwa kule kulikuwa na mbalio.
Oh. Aha.
Eh?
Ah, okay.
Eh? Na ni mwerevu sana, anasema usiwe unasema nilikuwa kuna, usiwe unaongea na watu na usiseme hii nyumba ni renovation, usiseme
Alisema usiseme hii nyumba amefanya renovation Na usiongee na watu.
renovation. Na siwe ninaongea na mtu kama Tele na wale wengine.
Aha. Okay.
Hata fundi kuna mahali alifika, yeye akasema yeye atakuwa na ndio na fundi peke yake ili amconfuse.
Okay.
So hiyo date 29 walikuwa wanapigania kelele pale pale kwa hiyo pale kwa hiyo pale. Juu fundi alisema tafuta mtu mwingine.
Okay.
Yes.
So fundi pia walikuwa wamekorefesha.
Wamerushania mikono. Wanafanya kazi, hakuna kulipa siku hiyo, ni kazi kumfuata.
Hiyo ile siku alikuja kufanya video ya renovation ndio alikuja akasema fundi bado ndio alibishana. Kwa hivyo hata hako amelipa mafundi.
Alikuwa wanalipa, alikuwa anawalipa, alikuwa wanalipa na kelele mingi sana, mafundi wamekasirika. The first day during phase 1 huko inside, kila jioni walikuwa wanasimama pale. Walikuwa wamebebana na pikipiki wakiwa watatu. But at the end of the day analipa, analipa, analipa na madharau.
Hakuna vile wewe unaweza changiwa pesa uende ujengee mtu nyumba, wewe uende uchukue hiyo nyumba, imagine upulize na simiti, unaona, upake rangi, uchore alama yenye inaonekana kama ni mawe ya ndarugo, upake mabati rangi, uweke fascia board, alafu pige hiyo nyumba picha kwa mbali, upostie watu na useme ya kwamba ati umejengea huyo mama nyumba, alafu udisappear. Oh my God, that is very wrong. That is very wrong, ladies and gentlemen. That is very wrong. So, ladies and gentlemen, mimi kama Jackson guys, nataka niwapeleke polepole ndio ili muweze kuelewa jinsi huyu mama aliweza kutapeliwa. Unaona, Wakenya wakamsaidia na huyu jamaa akadisappear na hizo pesa, unaona. Na as we speak right now, huyu Dr. Wanjiku aliblokiwa na Muna Njomo, unaona. So ladies and gentlemen, ilikuwaje mpaka huyu Muna Njomo akasaidia huyu mama? Kesi inaanzia wakati fulani maeneo za Nairobi, kuna msichana kwa jina Terry alitembelewa na nyanya yake. Wakiwa kwa sitting room wana watch YouTube, wakakame across video za huyu Muna Njomo kwa YouTube, jinsi ambavyo anasaidia watu, unaona. Just imagine shosho akapendezwa na jinsi huyo mtu alikuwa anasaidia watu. Imagine huyo shosho akaambia Terry ya kwamba mjukuu wake, mahali penye ninatoka, imagine kuna mumama pia ako na shida na ako na watoto special, watoto wenye na ambao pia hawana chakula, hawana baba, wanateseka, na ningependa huyu jamaa kama anaweza kuja kumsaidia, inaweza kuwa vizuri sana. Terry akasema nitajaribu kureach out huyo jamaa nione kama anaweza kuja kufanyisha huyo mama interview, ndio ili huyo mama aweze kusaidika. Imagine huyu Madam Terry alipigia Muna Njomo simu, Muna Njomo simu akasema, tafadhali ningependa unitumie picha za huyo mama pamoja na boma na hiyo nyumba yenye unasema anaishi, ndio nione kama ni kesi genuine. Imagine Terry alifunga safari akaelekea moja kwa moja hadi Mwea. Unaona, alifunga safari akaelekea hadi Kirinyaga Mwea. Unaona, akaenda akapiga picha ya nyumba na hiyo familia, akatumia Muna Njomo. Muna Njomo akaona okay, sawa, nitapanga safari nikuje nifanyishe mama interview. Na ni kweli jamaa alienda akafanyisha huyo mama interview, akapost kwa mtandao, watu wakatuma pesa, akarudi huko round 2 na shopping pale akiwa amebebana na kitanda na blanketi na tuvitu pale hivyo, akaambia wana YouTube ya kwamba ama viewers wake kwamba wasaidie huyo mama, na kitu cha kwanza wameamua kuanza na chakula, unaona. So hii chakula itasukuma huyo mama mwezi moja wakiwa bado wanangojea pesa za kumjengea, unaona. Sasa jamaa Akarudi na watu wakaendelea kuchanga. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata, I hope mnanipata vizuri. Sasa watu wakiwa wanatuma pesa namna hiyo, huyu mwanaume hakurudi tena, alidisappear. Ikawa sasa huyu Terry anampressurize, mbona tena ulienda na ukapotea? Unaona, nakumbuka hiyo video yenye aliweka akiambia Wakenya wachange pesa ndio mama ajengewe, lakini sasa jamaa tena apatikani. Akapressuriziwa, akapressuriziwa, ndio sasa huyu jamaa akaamuanga
Pale ataingia apigie kona pale gari.
kuenda akanunua kokoto, akanunua na mchanga, akafanya video pale na akaambia Wakenya sasa mjengo inaanza,
Pale si sasa
Hapa karibu na ulikuwa umeweka.
tumeni pesa. Jamaa aliporudi Nairobi, mama akaweka mafundi kwa kazi.
sema atamaliza kupanda si
Sasa mafundi wakaanza kufanya kazi na zile simiti tatu zenye alinunua akawacha pale.
sasa ameniweka njaa shinda ya shinda.
Muna Njomo wona ũnũhe Dr.
Angalia.
Wanjiku mutumia tondu ni less privilege, mutumia tondu ena thina.
Ona thika ndiũĩ wega ndamenyire muthenya ũcio rĩrĩa
Ĩĩ, muthenya twatwarĩte Precious thibitarĩ.
ngĩmwĩra ona Mombasa ĩ no nyende gũkinya ngethambe na akĩnjĩra kana no mbote kwĩthamba na kĩnyasa ngĩmwĩra nĩ ngaruta nguo.
Ona kĩndũ na kĩrĩa ndaiguire video-inĩ ĩyo atĩ ya gũthiĩ gwĩthamba na kĩnyatha ĩ, ona harĩa tũkiugaga Dr. Wanjiku wĩna mĩaka igana?
Miaka ndĩna miaka 66.
Mũtumia mĩaka 66 nĩwe ũrera arute nguo ekĩre kĩnyatha.
Rĩu rĩ niĩ rĩ ndĩna ũndũ ndarĩ ndegete tondũ tugaga atĩrĩrĩ yarũndwo ndĩregaga rworo. Ĩĩ.
Ĩĩ.
Ndĩna thĩna na ndĩrera mũndũ ũngĩ ngiona sasa malaika wa Mungu amekunja sasa anakunja na dakika na one direction.
Koguo ũcio nĩ mũndũ wa kwĩra mũtumia mĩaka 66 years arute nguo athiĩ Mombatha arute nguo ekĩre kĩnyatha.
Ati ĩĩ nyasa ndinge ngaogere uko na mai.
Wongerere thaa icio wathiĩ Mombatha watiga gwaku ũtarĩ na irio, watiga gwaku ciana ciaku citarĩ na kĩndũ, ũthiĩ Mombatha ũrute kĩ?
Ĩĩ ĩĩ yes nguo nge tukethambe ngethambe kinyasa.
Mũgethambe wĩkĩre kĩ? Kĩnyasa.
Ĩĩ
Mũtumia wa mĩaka 66.
yes.
Mũna na handabu ndũrĩ. Handabu ndũrĩ.
Na nĩ ndĩrakwĩra wega tondũ rĩrĩ onakorwo ndĩna thĩna storage yakwa rĩ ĩho tondũ nĩ ngũririkana the first day when he arrived here nilitokana
Ũka tũthi twarĩrie gũkũ nyũmba-inĩ andũ matigecirie atĩrĩrĩ tũikarire nja.
twikarire nja. Sasa unaona huku inaota sasa
Tũtũ nĩ tũbebe Dr. Wanjiku arĩmĩte. Nĩ mwakĩona thimiti okire gũitwo hau ũguo nĩ thimiti kana nĩ ndũĩ material.
inaitwa hiyo material.
Okay.
Sasa nikaprune hii maua juu wakati walino ikikunja kuonekana ni kusafi. Juu sasa mjengo ilikuwa unaandika prune hiyo maua ina prevent ruhuho, ina prevent wind.
Okay.
Eh?
Okay.
Ina prevent. Yes.
Ndona.
Kazi yangu nimefanya.
Rĩu Dr. Wanjiku Mombatha ũthiĩ wĩkĩre kĩnyatha
Ĩĩ ngethambe. Na miaka ĩyo ndiũĩ ngakuĩre kũu.
mĩaka 66.
Ĩĩ.
O ũguo atwarire Rahabu amũtwara Mombatha amũtiga iria-inĩ, onawe noguo arenda.
Aramũtigire iria-inĩ.
Icio nĩ ũkuona YouTube, icio tũtikwaria mũno.
Sasa swali langu ni hili. Sasa huyo Dr. Muna alimpeleka huko Mombasa. Mkiangalia vizuri ni mimi ama ni image nyingine ama ni photocopy ya mtu? Ni mimi ama ni mwingine?
Sasa mama akasema aanze kwa kupiga simiti ndani. Nakumbuka nyumba yenye inapigwa simiti ni vumbi, unaona, ni nyumba imetengenezwa na mchanga. Utapigaje simiti kwa mchanga? Guys, nyinyi ni watu mmekuwa mkiona malami nyingi sana zenye zimetengenezwa na ma MP.
Unaona jinsi ambavyo imejengwa, kameshaanza kutoka, as you can see, kameshaanza kupelekwa na maji.
Imagine lami imewekwa kwa mchanga badala iwekwe kwa simiti.
Look, this is phase 2 of the project ilipeanwa tenda 2024.
Hiyo mchanga si wanga ikinyeshewa huwa inamwagika.
Hii ni tenda sasa ya phase 5 million.
So ladies and gentlemen, hivyo ndivyo na ambavyo huyo mama aliweza kutumia zile simiti pale, na baada ya kutengenezewa ndani, malipo sasa ikawa huyu mama anafaa kulipa mafundi. Muna Njomo naye amenyamaza, atumi pesa za mafundi. Hawa mafundi wakaanza kuthreaten huyo mama, watamnyang'anya simu yake, waende wauze wajilipe nayo.
Sasa huyu mama akasema, oh, mimi sitafanya hivyo, itabidi sasa tujue vile ambavyo mtaenda kwa huyo mtu, kwa sababu ni yeye ndiye aliwapea kazi na mimi sina pesa. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri. So imagine baada ya wale mafundi kupressurize huyo mama, ikabidi huyo mama apeane namba ya Muna Njomo. Muna Njomo akapigiwa simu na akaambiwa, usipotulipa pesa zetu tutakuja mahali una ofisi. Unaona? Muna Njomo akaogopa, akaambia huyo mama, kutoka leo sitakuwa na kutumia pesa ama sitaki wewe udili na mafundi. Unaona? Wacha mimi ni deal na mafundi. Sasa ikawa sasa kazi itaendelea, lakini kwa instruction za Muna Njomo. Sasa Muna Njomo ndiye atakuwa anaambia mafundi vile watafanya. Sasa mama akawa tu wako hapo kama puppet. Unaona? Imagine Muna Njomo aliambia wale mafundi wachane na ndani, waanze kutengeneza nje. Unaona? Sasa mama yeye anaona tu mafundi wanakuja na simiti, wanakuja wanapiga plasta nje kidogo kidogo, plasta inaisha, wanaona wanachora mistari inakaa ni kama zile mawe za ndarugo, unaona, ndio ili nyumba ionekane imetengenezwa from the scratch. Unaona? Sasa wakati huyo mama nyumba ilimalizika kutengenezwa, nyumba ikapakwa rangi mabati, huyo mtu fundi akaweka fascia board. Guys, mlango sijui ilitolewa wapi, mlango sijui ikapakwa pia rangi. Muna Njomo akakuja akafanya kashow pale nini nini, mama akiwa mbali. Hata hiyo nyumba hawakufanya house tour. Unaona, hawakufanya house tour. Sasa Muna Njomo akaenda akapost hiyo video akasema yule mama mwenye tulikuwa tunachangia, ladies and gentlemen, nyumba yake imekamilika. So ladies and gentlemen, hivyo ndivyo huyo mama mambo yake iliisha namna hiyo. Muna Njomo yeye anasema mama alishamtengenezea nyumba, kila kitu ilishaisha. Imagine huyu mama hadi wa leo, my friend, nikiwaonyesha ndani ya hiyo nyumba vile nyumba inakaa, hamtaamini. Sijawahi ona mtu akisaidia mtu design kama hii. Utasaidia haje mtu juu juu, my friend, watu wanakutumia pesa, unadisappear na pesa, unawacha huyo mama akiwa na shida. Alidanganya atakuja kukoroga hiyo nyumba na ndani, akafanya huyo mama akatoa nje wall unit yake pamoja na ile kitanda mzee yenye walikuwa wanatumia pamoja na vitu kadhaa.
Hii cupboard ilinyeshewa.
Mama akatoa hizo vitu hapo nje, vitu mvua ikanyeshea, wakingojanga huyo jamaa.
The only cupboard ĩrĩa yarĩ nyũmba ĩno atĩ ona mũgeni oka nĩakuona cupboard.
Na kwa sababu huyu mama hananga mtu mwingine wa kumsaidia kwa hiyo boma,
Nĩatiga amũthũkĩria,
so yeye alikuwa na imani ya kwamba huyu jamaa atakuja.
atiga amũthũkĩria cupboard ĩno nĩwakĩona.
Yeye hakujua ya kwamba ametapeliwa na huyo YouTuber.
Ici nĩ indo iria atamwonirie.
Unaona? So ladies and gentlemen, so as we speak right now, huyu mama hajasaidika.
Hizi ni zile vitu hawakuonyesha. The only cupboard yenye yarĩ nyũmba ĩyo atĩ ona mũgeni angĩingĩra nĩakuona cupboard nĩ ĩno thaa ici haha ĩrĩ yaurĩirwo nĩgetha magĩeterere Muna ĩkĩrĩkie gũthondeka thĩiniĩ, no akĩona atigire ona mathũkĩria gĩtanda gĩkĩ nĩ gĩatũmĩkaga nĩ makomagĩra.
Unaona, hajasaidika. Hata zile shopping zenye huyu mwanaume alikuwa analeta kwa hiyo boma, inasemekana ya kwamba vyenye alikuwa akiambia watu ati amenunua shopping ya pesa fulani, huyu mama anasema zile chakula zililetwa pale zilikuwa kidogo sana, zilikuwa kidogo sana.
Nĩmakomagĩra gĩtanda.
Kwa hivyo ladies and gentlemen, huyu mwanaume sasa hivi anasimama UMP, anasimama UMP na kiti cha DCP uko Laikipia West. Mtu kama huyu mkimchagua nyinyi wana Kenya, atawafanyia kazi inakaa namna gani? Huyu ni worse than President Ruto. Imagine kazi yenye alifanya kwa boma ya huyo mumama ni sawa na maiti yenye imeoza uso ikaisha, ikapakwa makeup, ikakuwa rembo, ndio ili watu wenye wanakuja kuiview wasinotice ya kwamba huyo mtu ameoza. So that is the same na hiyo kazi yenye huyo Muna Njomo alifanyia huyo mama. Yaani amepakapaka tu marangi huku nje, amepakapaka tu marangi huku nje, mabati ni yale yale, kila kitu ni ile ile.
Lakini watu kwa akili zao wanajiambia ya kwamba ati walitengenezea huyo mama. Mimi wacha nikuambie, nimeona watu wengi sana wakisaidia maskini, lakini accountability inakuwa kitu ya maana sana. Kama ni nyumba unatengenezea mtu, foundation lazima uonyeshe watu tumeanza. Una post, watu wanaendelea kutuma. Unaenda ukionyeshana mpaka wakati hiyo nyumba itaisha. Na wakati hiyo nyumba itaisha, utaingia ndani uonyeshane ukuta kwa ukuta, ukuta kwa ukuta. Lakini Muna Njomo yeye anatumia hizi project zake kama kitega uchumi. Hakuna vile wewe watu wanakutumia pesa, una squander pesa za watu in the name of ati unawasaidia, alafu unasema ya kwamba ati kupitia hizo project umefanya umetosha wa kukuwa kiongozi. My friend, wewe hauwezi kuwa kiongozi wa mtu. Wewe hauwezi kuwa kiongozi wa mtu. Unaona? Kwa hivyo guys, huyu mama anaomba usaidizi. Huyu mama anataka Wakenya wamsaidie. And that's why nikaona the right person kusaidia huyu mama ni Terry. Terry mwenye na ambaye amekuwa akifunga safari akielekea moja kwa moja hadi Karuku, maeneo za Junction Mwea katika kaunti ya Kirinyaga. Anaenda na kashopping, ananunua tu vitu, anaenda anafurahisha hiyo familia. That is the only person mwenye ninaweza nikamtrust na kusaidia huyo mama. Unaona, akitumiwa kakitu anaenda anasaidia huyo mama, kwa sababu sasa hivi huyu mama, wacha tuseme mvua inyeshe tu vizuri, itabambua hiyo nyumba. Hiyo simiti iliwekwa kwa matope juu, haijajishikilia vizuri. Unaona, hiyo nyumba bado mabati ni mzee. Kuna wakati itafika kiangazi itakuja ama upepo itakuja, itabeba hiyo nyumba, kwa sababu hiyo nyumba miti zimetengenezwa juu ya matope. Unaona, na huyu mama unaona ako na watoto wanne. Hao watoto wanne, firstborn alioanga bibi akaleta hapo kwa boma, bibi akazaa mtoto, na huyo kijana wa huyo mama alipoacha huyo bibi hapo kwa boma akaenda, hakuwairudi. Huyo madamu alizaa mtoto akawacha huyo mtoto hapo na huyo mama. Sasa huyo mama imagine ako na watoto wangapi kwa hiyo boma? Ako na katoto kasichana ka firstborn kenye kijana yake alidisappear, hajulikani aliendaga wapi, na inasemekana pia second born pia kijana ambaye pia hayuko timamu. Hii nyumba yenye mnaona hapa imebomoka pande moja, ndio nyumba ya huyo kijana mwenye hana akili mzuri, pia analalanga tu kwa hiyo nyumba ikiwa imebomoka namna hiyo. Unaona nyumba zenyewe ni za matope guys. Hizi ni nyumba mvua ikinyeshea pande moja zinaanguka. So hata hii nyumba ya huyo kijana mnaona mvua ilinyeshanga siku moja ikalowesha upande mmoja, hiyo matope ikaanguka. Unaona? So hizo nyumba ni weak sana, hauwezi uka spray simiti kwa hizo nyumba na uexpect that hizo nyumba ni strong. Unaona? Sasa huyo mama tena hakona huyu msichana tena last born kwa jina nani, sorry. Huyu mama tena akona msichana tena mwingine tena, msichana mwenye pia aliendanga kazi huko maeneo za Githurai akapewa mimba. Na alipopewa mimba huyo msichana alipokaribia kujifungua alizaa mtoto akakuja karibu na kwao. Unaona? Akakuja karibu na kwao akatupa huyo mtoto pale. Lakini alikuwa ashaambia rafiki yake wa hiyo area kwamba ninatupa mtoto. Sasa huyo msichana rafiki yake alishindwa kuvumilia, akaenda akaokotanga huyo mtoto, akapelekea huyo mama. Huyo mama amekuwa akilea huyo mtoto. Na the reason why msichana huyu mama alitupa huyo mtoto ni kwa sababu huyo mtoto alizaliwa akiwa na ulemavu wa mguu. Kamguu ka huyo mtoto kasichana ni ka special, unaona, ni ka special. So imagine hizo shida zenye huyu mama sasa ako nazo. But thank God kupitia hizi video za huyu Mr. Njomo, kuna madam fulani alihurumia hako katoto na akaamua Kukasupport through Terry. Kwa comment section alisema anaweza taka kusaidia huyo msichana. Terry akaenda pale akamtext akamwambia ni aje, ni mimi ndio niliconnect huyu jamaa na huyo mama, so please kama kuna vile unaweza saidia tafadhali. So huyu madamu wa USA, naomba Mungu akubariki. Umeamua kuchukua haka katoto ukasomeshe, utakuwa una cater kwa kila kitu, yani utakuwa una cater for everything ya huyo mtoto, unaona? So Mungu akubariki. Tukipata watu kama wewe, watu kama 10, nakwambia hii nchi ya Kenya inaweza kuwa mahali pazuri sana, unaona? Even though mzigo hiyo familia yote hauwezi peke yako, unaona? So tunakushukuru sana, tunaambia Mungu azidi kukulinda kwa sababu what you are doing is a good job, unaona? Sasa guys, tunaporudi sasa kwa huyu msichana wa huyu mama, unaona kuna huyu msichana sasa mwenye pia ni special sasa, last born. Huyu msichana jinsi mnavyoona ako na katoto kadogo kasichana kwa mgongo. Hako katoto pia vile vile inasemekana huyu msichana kwa sababu ni special, unaona, alidanganyililiwangwa na jamaa. Jamaa alimdanganyanga na switi, akamfuata akambaka. Hivyo ndivyo huyu msichana alipata mimba. Huyu msichana hajui hata ni nani mwenye kumbaka. Alipata ujauzito, akabeba mimba mpaka akazaa. Sasa you can imagine ako na mtoto mwenye baba yake pia hajulikani. Uzuri ni kwamba yeye ndio uwanga ana support huyu mama kwa hiyo boma. Sasa imagine huyu mama angekosa huyu msichana kwa boma, huyu mama angekuwa wapi?
Ĩĩ.
Judy, ũrera andũ atĩa? Ta twĩre ũrenda andũ
Igana rĩa bonsai.
igana rĩmwe.
Nyambe njĩkwo.
Rimwe.
Tondũ wa Sunday, ndoragwo ndĩcitharie njĩkwo ndĩcithambie njĩkwo bodi thakare.
No. Oh, ni video.
Wenda gwĩka atĩ kwambũra
Ah ah, jibomoa nifanyie boda sasa nini ile nini.
na utabomoa lini?
Kesho.
Sasa 100 ya Broadline.
Yeah.
Ah, haina shida.
Inatoka 100.
Broadline ni 100?
Sio 100.
Ni 50 kwa sababu ukioshea huku tutafanya bodi 50.
Wewe. Si sasa unaona hata kuna stima kabisa inakuwa zinapotea, inatoka 200.
Hapana, Broadline. Broadline ni eh? Rĩu niĩ kũringana na Dr. Wanjikũ tukiaragia tondũ niĩ maũndũ marĩa kavaga ma Dr. Wanjikũ nĩ maũndũ ma kana kacio ke disabled getagwo Precious, na nĩkuo thiĩte thaa ici. Dr. Wanjikũ ahũrire thimũ anjĩra ti kwega njũke, hena kĩndũ ũrenda kuga, tondũ ndauga reke njũke. Ndathiĩ ndamagũrĩra kĩndũ kĩnini gĩa kũrĩa ũmũthĩ tũgĩkaga story. Rĩu niĩ ndĩ mwena wa Precious, kana kau rĩu mũrĩigua keretwo Precious ke disabled. With through my friend Miss Judith from USA tumekuwa tukishughulika ũguo kana kau gagũtwarwo thukuru, ũguo kana kau gagũkwo therapy. Miss Judith, thengiũ mũno tondũ nĩ sponsete kana kau nginya harĩa tũkinyĩte. Kana kau Precious karathiĩ operation na bado no gakũkĩingĩra thukuru. Koguo process ya kana ka Precious nĩ niĩ ngoragwo under nayo. Koguo maũndũ maya mangĩ niĩ ndatigire Muna Njomo, no rĩu ndakĩhũrĩirwo ũmũthĩ rũcinĩ nĩ Dr. Wanjikũ being a 20th njũke njigue hena maũndũ arenda kwĩra andũ. Koguo let's go, we are heading there, we are heading there. Yes, mũrona kũrĩa ndĩ, ndirĩ ndĩrakinya kwa Dr. Wanjikũ, no ndĩ Karũkũ. Dr. Wanjikũ through page ya Muna Njomo.
Ukiangalia tu nyumba, wacha nikuambie, hiyo nyumba haina uhai kabisa, haina uhai. Mama kizungu yake the way anaongea, mpaka watu wa hiyo area wanamuitanga a doctor who never became a doctor, unaona? Alafu mtu kama huyu Mr. Njomo anatekia watu kama hawa advantage. Nauliza Wakenya, ni ungwana kweli?
Ni ungwana kweli. Mumekuwa mkiona vile Dan Wema anasaidia watu. Dan Wema anasaidianga watu kutoka mwanzo mpaka mwisho, na anawacha hao watu wamesaidika. Mumekuwa mkiona jinsi vile Minister Zido, huyu mwenye alisaidia Mama Triplex huko hivyo Naivasha, alisaidia huyo mama akamnunulia ploti, wakamjengea. Huyo mama akawachwa, bwana yake amenunuliwa pikipiki na watoto wako well catered for. Baby Nila Shop alikuja akasupplyia huyo mama nguo nyingi sana za watoto na, yani watu walijitokeza, watu walichanga na wakawacha huyo mama akiwa na pesa za biashara ya kwamba ile siku watoto watafikisha umri mzuri. Imagine. Hivyo ndivyo unaposaidia mtu, make sure ya kwamba huyo mtu amesaidika, kwa sababu kilicho na mwanzo ni lazima kiwe na mwisho. Hauwezi ukaanza kusaidia mtu alafu unafika mahali unaingia mitini. That is very wrong. Wewe unataka tu kesi rahisi rahisi, unataka tu kesi zenye watu watatuma pesa haraka haraka. Guys, hata kwa hizo video kuna mahali nimesikiliza nikaona huyo mama anasema ati huyu mwanaume alikuwa anaambia huyu mama, unaweza taka kwenda Mombasa, unaweza taka watu wakuchangie uende Mombasa. Huyo mama anashindwa, mimi na hii miaka yangu 66 nitaenda Mombasa kufanya nini mama mzee? Mimi ni nyumba nitatengenezewa, mimi ni maisha nitabadilishiwa na watoto wangu, ama ni Mombasa nitaenda? Si kama ni mambo ya Mombasa, tungeanza kwanza na nyumba yangu kwanza. Lakini mtu yeye anataka tu vitu rahisi rahisi na vitu mzuri mzuri. Huyu mtu kama angekuwa mtu genuine, hata hivyo venye anasaidianga watu, angekuwa pia anaonekana kwa video akishirikiana na hao watu wenye anasaidia. Lakini huyu mtu yeye once asha piga nguo pasi, luku iko sawa, ni hivyo. Hiyo ni usaidizi aina gani? Guys, nauliza, hiyo ni usaidizi wa aina gani? Guys, mmekuwa mkiona Jeremy wa Damaris. Jeremy wa Damaris mnapoona akisaidia watu, ana making sure hao watu wamesaidika. Lakini hii content ya huyu mwanaume kwa jina sijui Muna Njomo, mimi sijawahi ona mwanaume kama huyo guys. Huyu mwanaume amenidisappoint sana, amenidisappoint sana. So guys, the reason why nimekuja hapa ili tuweze kusaidia huyu mama. Huyu mama inasemekana ya kwamba ako na shida. Na huyu mama jina zake kamili anaitwa Lydia Kahara. Lydia Kahara ndio jina yake ya M-Pesa. So guys, hii namba yenye mnaona nimewekea hapa kwa screen ndio namba ya huyo mama. So please guys, naomba msaidie huyu mama. Saidieni huyu mama, hata kama mtampigia simu awaelekeze kwa huyu madamu kwa jina Terry. Terry mwenye na ambaye atakuwa anasupport huyu mama, ama atamalizia huyu mama hiyo kazi. Hata ingawaje guys, hiyo nyumba yenye huyu mama anaishi, hiyo nyumba sidhani kama hiyo nyumba itamsustain huyu mama na watoto wake, kwa sababu hiyo nyumba ni mzee, hiyo nyumba imetengenezwa kwa mchanga. Sidhani hata kama yes, inahitaji kupigwa plaster, inahitaji kutengenezwa floor nini nini, inahitaji ka ceiling kwa hiyo nyumba, unaona? Sababu ukiangalia huko ndani guys, inasemekana hiyo vumbi yenye ilitumika, hiyo vumbi ya simiti hata haikumwagiwangwa maji. Yani guys, I'm telling you guys, hii story inakuambia, inasemekana hata huyu mwanaume alikuwa anabebesha huyu mama maji, alikuwa anabebesha huyu mama maji. Mama anaenda nasomba maji kutoka mbali analeta, ndio mafundi waweze kufanya nini? Kutumia kufanya kazi. Badala huyu mtu aandike watu wa kusomba maji, anabebesha huyu mama maji kwa mgongo. Mama mwenye na ambaye ako na shida kama hizo, unasema ati wewe huwezi ukalipa maji Nairobi, tena ulipe maji ushago. This man is a monster bana. Huyu mwanaume ni mnyama. Sijawahi ona mwanaume mnyama kama huyu. Yani guys, yani wakati nilikuwa nasikia huyu mama akiongea, nilikuwa nasema tu I wish ningekuwa pale guys. I wish ningekuwa pale. Guys, unafanyanga video one by one, one by one, one by one. Alafu unaambia Wakenya tafadhali tumeni pesa. Wakenya wakati wanatuma pesa unawa update haraka haraka, unawa update haraka haraka. Saa hii pesa zenye zimetuma ni pesa fulani, accountability. Unasema tumeanzia hapa, tuko hapa, tumefika hapa, endeleeni, endeleeni. Guys, mnaonanga Dan Wema anachangishanga hata 1 million.
na siku mbili, na anafanya kazi, ana make sure amebadilishia hiyo familia maisha. Watoto wa hiyo familia wamelipiwa shule mpaka wamalize, anawajengea nyumba, anawavanishia nyumba, anafungulia mama biashara. Hata huyo mtu hata kama anaibia Wakenya, huwezi jua ni pesa ngapi ameiba, kwa sababu kazi yenye ali promise ameifanya. Lakini Muna Njomo, sijui huyu mama alimkoseanga nini? Wewe unaambia mama ati nikikupeleka Mombasa, unajua Mombasa lazima uvalie tu kinyasa peke yake, sijui nini. Sasa mama mzee, wewe unafurahishwa aje na vitu kama hizo? Hizo sio vitu za kufurahisha watu. Focus na vitu za maana bana, Mr. Njomo, focus na vitu za maana. Sijui ladies and gentlemen, maoni yenu ni gani? Mimi kama Jackson, hii story inataka tu mtu akue kwa ground, kwa sababu hii story ni ngumu. Unaona hii story guys, wacha nikwambie, hata ndio ifike mahali ni record. Wale watu wenye mko ng'ambo, watu wenye mko na utu, tafadhali please tusaidie huyu mama. Wacheni tusaidie huyu mama, wacha tumalizie hii kazi vizuri mpaka itafika mahali tutawapostia video mzuri, video yenye ina make sense. Huyu mama akiwa na nyumba fully varnished, huyu mama akiwa na nyumba yenye iko na viti, huyu mama akiwa na nyumba yenye iko na ceiling. Kama kuna mtu anataka kufanya plaster kwa hiyo nyumba, anasema mimi nimejitolea kumalizia plaster kwa hiyo nyumba. Kama kuna mtu anasema mimi nimekubali kujitolea kuwekea mama ceiling kwa hiyo nyumba, watu wajitokeza, kwa sababu hata mabati za yenye ziko kwa hiyo nyumba ni mzee, na hizo mabati zimetoboka. Unaona, mvua ikinyesha tu vizuri inamwagika ndani. So hata ukiweka ceiling kwa hiyo nyumba bado hiyo ceiling itaharibiwa na maji. Kwa hivyo please, Wasamaria wema wenye mnanisikiliza, na waomba, ni vizuri tupange vile huyu mama atasaidika, na najua Mungu atawabariki na Mungu atawawezesha kusaidia huyu mama, au vipi? So thank you so much guys for listening. Please wacha nisikie maoni yako. Unaona, na hiyo namba tafadhali mpigieni huyo mama simu, msikilize vizuri. Kama uko na kitu kidogo, tumia huyo mama. Juu huyu mama angekuwa na pesa yeye mwenyewe angejitengenezea hiyo nyumba, lakini kwa sababu hana mbele wala nyuma, alitupa na bwana, bwana akaenda akamwacha kwa boma. Huyu mama ako mahali pabaya sana, unaona. Na unasikia bwana yake alimuoanga akamtupa. Bwana yake alikuwa na mabibi wanne, alimwacha kwa hiyo boma na akaenda. Au hujui kama siku moja atakuja amfurushe tena kwa hiyo boma ama namna gani? Kwa sababu hata huyo mama inasemekana hata hiyo shamba anaishi tu, lakini hana hata makaratasi za hiyo shamba. Just imagine. Just imagine guys. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana hata kwa mzazi. But thank you so much guys for listening to me up to this far. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Nilimwambia kama utaendelea tafuta fundi mwingine, mimi siwezi endelea na wewe tena. Nimechoka.
Okay.
Yes.
So fundi alikuwa amechoka na yeye.
Amechoka na yeye.
So nataka urudie hapo penye amesema, alisema yeye mwenyewe usiongee na watu na usiambie nani?
Usiambie Tere vile kunaenda, usiwe unasema hii nyumba ni renovation.
Okay.
Utasema ni modern.
Ni modern.
Yes.
Okay.
Lakini mimi sijui hii mambo ya field work. Hata sikujua kama alikuwa anachukua video.
Huh.
Sikujua.
Okay.
Mimi nilielewa video atachukua at the end of the day after completing the project.
Okay.
So alienda kuniuza.
Okay.
Alinipeleka kwa soko la the whole world. Yes.
After the video was done, akasema nyumba imerenovatiwa.
Yes.
So what else did he say? Vitu za nyumba zenye tuliona kwa video, umesema umeandika vitu, ni yeye alikwambia ama ni wewe ulimwambia?
Nimeandika. Aliniambia niandike kila kitu, hata ikiwa ni paka niandike hapo. Niandike a full stop. Akikunja alinipatia, nimekupatia homework, aliniambia hivyo. Daktari Wanjiku, uandike zile kuku na ng'ombe ulisema juu nyumba ikiisha utakuwa na shinda juu mradi iendelee. That is why we are now. That is where we are.
Okay. So hii ndio kitchen.
But during that, Hii ndio kitchen.
So the kitchen hakuiguza.
Hakuigusa. Si.
Guys, I hope mko naona kitchen ya Dr.
Yes. Dr.
Wanjiku.
Wanjiku.
He, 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 he.
That 20, That date 29 nikamsihi aninunulia chakula, akaniambia wacha nifike huko nitakutumia.
Ile siku alikuwa The last day.
The last day. Yes, March 29. Nikamwambia, oi, mkubwa wangu, si unitumie hata kitu ya kukula juu niko na watoto hapa. Akaniambia wacha nifike nitakutumia. In the morning Monday date 30 nikamwalert tena. Akaniambia nashughulika. From that day he blocked.
He blocked you.
Eh, alini block.
Okay.
Yes.
Can we see, tunaweza piga simu tu confirm amekublock ndio watu wasione ni kama Tunadanganya.
Wacha nipige simu.
Eh. So hata ile siku hiyo siku 29th venye alikuja akafanya video, hakukuachia kitu ya kukula.
Alipatia Jude shilingi 10 pale, Jude alikuwa anamfuata fuata. Akampatia shilingi 10.
Muna alipia Judy shilingi 10.
Jude, ulipatiwa pesa ngapi na Muna?
20.
Ni 20.
Eh.
Eh, anunue mtoto Pampers.
Ile siku yenye Muna alikuja hapa 29th, aliachia Judith shilingi 20 bob.
Yes. Acha nimtafute hapa. Si ndio huyu?
Sawa, haina shida. Okay. Acha tuone.